Yes, ripoti za leo kutoka Dar es Salaam ni press conference kuelekea mechi kubwa ya klabu bingwa barani Afrika, Young African dhidi ya TP Englebert Mazembe.
It's very interesting that you point out this kind of, let's say, negative things, but it's the fact.
Kocha mkuu wa klabu Yanga amezungumza na vyombo vya habari, huku kocha wa TP Englebert Mazembe naye akizungumza kuelekea mechi yao kubwa ya klabu bingwa barani Afrika.
Jua kama tumejiandaa vizuri na kila mtu ana namna yake ya kujiandaa, sababu nina wachezaji wakubwa ambao kati yao walienda kucheza mechi ya kimataifa na timu ya taifa ya CHAN, na wengine ambao walikuwa majeruhi walipata muda.
Wote wametamba kwamba lazima waweze kupata ushindi wa point 3 kwa sababu ni muhimu sana kwao ili waweze kufuzu katika hatua ya robo finali.
But the fact is also that we scored in the last 4 games now in our league 16 goals.
Huyu ni kocha Ramovic anaanza kuzungumza, lakini baadaye atazungumza kocha TP Englebert Mazembe. Na hii ni YPDSI International TV kutoka Dar es Salaam.
It's also now, even if you score only one goal or 16 is the past, right?
Mimi ni Mavala, enjoy.
So tomorrow is again a new day, a new game with different moments during the game, of course. So we have to be well prepared because we are facing a very tough opponent. But our main goal is we need to score to win the game. If we win 1-0, Alhamdulillah. If we win 4-3, Alhamdulillah. If we lose, Alhamdulillah. Allah knows the best, what is the best for us. But for us, we can only do what we can control on the field, and this is to have the right attitude, to have the right commitment, to put a lot of effort, to believe in ourselves. Everything else, what we cannot control, we don't spend energy on it. It's in Allah's hands, but we will try our best because we have to and we want to win the game and make our fans, of course, happy.
Yes.
Coach, you're going to the match that both teams need a point so as to have a good chance to qualify for the quarterfinal. Well, how the pressure to ensure that the players remain in what you give to them?
I think that confidence is the key, but confidence, it comes from the preparation.
Physiquement, on a accusé le coup et physiquement, on était
Jua kama tumejiandaa vizuri na kila mtu ana namna yake ya kujiandaa, kwa sababu nina wachezaji wakubwa ambao kati yao walienda kucheza mechi ya kimataifa na timu ya taifa ya CHAN, na wengine ambao walikuwa majeruhi walipata muda wa kupumzika na kujiandaa vizuri, na cha muhimu ni maandalizi, na tunajua kama kesho tutafanya vizuri kwa sababu tulijiandaa.